Wagwan mtazamaji wa The Daniel Podcast. Hebana, ukipita katika peji ya Barack Obama, peji yake ya Instagram this time unakutana na post ambayo ameandika caption inayosomeka kwamba "With summer winding down, I wanted to share some songs that I have been listening to lately, and it wouldn't be my playlist if it did include an eclectic mix. I hope you find something new to listen to." Meaning kwamba wakati majira ya joto yanamalizikia au yanaisha, nimetaka kushiriki nanyi baadhi ya nyimbo ambazo nimekuwa nikizisikiliza hivi karibuni. Isingekuwa katika orodha yangu kama isingekuwa na mchanganyiko wa kipekee, akimaanisha nyimbo ambazo yeye amezitolea playlist. And then akaendelea akisema kwamba natumaini utapata kitu kipya cha kusikiliza, akimaanisha hizo nyimbo ambazo yeye amezitolea playlist. So Barack Obama amedondosha playlist ya nyimbo ambazo yeye huwa anazisikiliza, na of course hiki ni kitu ambacho amekuwa akikifanya mara kwa mara. So this time summer playlist ambayo ameipa jina la 2024 Barack Obama's Summer Playlist, ambayo of course ukiangalia ina nyimbo za wasanii zaidi ya nyimbo 30. Sasa kitu ambacho ni kizuri kwa watu weusi au bara la Afrika kwa ujumla, katika playlist ya Obama kuna watu watatu ambao of course wametokea katika hiyo playlist. Kuna Tyla kutoka South Africa, kuna Tems, lakini pia kuna Rema, au wawili ni kutoka Nigeria. So Nigeria pamoja na South Africa wameonekana katika hii playlist ya Barack Obama, lakini pia kuna mataifa mengine mengine including Marekani, lakini pia mataifa mengine kama vile Jamaica pia. So katika hii playlist, kwa nyimbo ambazo zimefanikiwa kuingia katika hii playlist na kutoka katika wasanii wa Afrika, kuna wimbo wa Love Me Jeje ambao umeimbwa na Tems. Huu wimbo bana una miezi 3 tangu utoke, na ukicheki katika mtandao wa YouTube huu wimbo una views zaidi ya milioni 9. Lakini pia ni wimbo fulani ambao binti anaelezea namna jinsi gani ambavyo yeye amemkubali mchizi na of course yuko tayari kufanya kitu chochote kwa huyo mshikaji. Wimbo unaitwa Love Me Jeje. Lakini pia ukifika kwa upande wa bwana Rema, wimbo unaitwa Yeyo, as well as Tyla, wimbo wake ambao yeye ameimba Tyla, ameimba na Ghana. Lakini pia kuna mwana mwingine anaitwa Skillibeng, huu wimbo una miezi 2 tangu utoke na wimbo wao unaitwa Jump. So unaweza kupita katika page ya Barack Obama ya Instagram and then ukacheck list nzima na ukajifunza nawe kama jinsi ambavyo Obama ameweka pale, amesisitiza mwishoni kwamba he hopes kwamba wewe utaenda kupata kitu kipya cha kusikiliza. So kama playlist yako kidogo imekuchanganya changanya, you need a new playlist, unaweza kucheck katika playlist ya Obama and then ukachagua nyimbo gani ambazo Barack Obama anasikiliza na wewe pia ukajoin naye kuzisikiliza. This is Daniel Podcast. Hongera kwa Afrika na jinsi muziki ambavyo unatoboa. I hope sometimes Tanzania pia na sisi kama Diamond Platnumz, Harmonize na watu wengine ambao wanatuwakilisha Bongo Flava na wao waweze kutoboa katika playlist za watu wakubwa kama hivi Obama pamoja na watu wengine wakubwa wakubwa ambao wana mtindo wa kuachia playlist zao. Till next time, ciao.